Usikii sasa mazee, leo Murkomen alikuwa anasema ati vile Trans Nzoia itafika mahali mpaka viongozi wa huko kama itahave kushikwa ndio mambo ya goons ishe, lazima watashikwa. Sasa mazee, unajua huko hivyo pande za Trans Nzoia, Murkomen akibonga alikuwa anasema ati vile very soon watu wakicheza inaweza fika mahali mpaka kukuwe na magangs. That whatever saizi iko Trans Nzoia ni magoons. Na si magoons tu ati wowote wenye unaangalia hivi, ni magoons wenye wameletwa na wanasiasa. Ati ile design yenye mwanasiasa akitaka kutoka hapa aende mahali pengine lazima ahaye magoons, ndio akienda afike huko hivyo akuwe na watu wenye wanamzindikisha. Na hata Murkomen alikuwa anauliza mbona kiongozi ahaye goons wa kumzindikisha kwenda mahali, like mbona yeye anataka kukuwa na security ama watu wa kumpeleka kwenda mahali penye anataka kwenda mazee kuona watu wake. Sasa ile kitu Murkomen alikuwa anasema ni ati itakuwa ni ngori kwa sababu yeye lewi ni aje maviongozi wa Trans Nzoia wameshindwa kukaa chini wote pamoja waongee kama viongozi wa Elgeyo Marakwet. In fact saa Murkomen alikuwa anasema that tuko hivyo pande ya Elgeyo Marakwet kwenye sani mtaa kwake, that hao maviongozi mazee wanafanyanga kazi vizuri wote kwa pamoja, wanapatananga wanabonga, lakini sio unacheki mazee, ukiangalia pale hivyo pande ya Trans Nzoia kuna vile kidogo unaona ni kama Natembeya anavuta hii pande yake, alafu Chesang anavuta hii pande yake mazee. Hapo sasa ndio pale penye noma iko. So sijui Murkomen akisema atafanya arrest huko hivyo pande za Trans Nzoia anamaanisha ata arrest nani exactly? Ni county governor, ni county senator, ni county women rep, ama anamaanisha nani exactly? Juu mazee alikuwa anasema that vile hizi politics za watu kukwanga wanatumianga magoons, hizo ni bad politics mazee zenye zinaturudisha sisi huko hivyo nyuma mazee, backward. Juu anasema hii mambo ya kukuwa na magang na magenge inaanzanga tu kidogo tu hivi na ama goons, then inafika mahali ama goons inafika mahali sawa na jicraft tu hivi polepole mpaka sasa inafika mahali inakuwa ni kitu serious, unacheki. Na hivyo sasa ndio mazee watu wanaanza kukuwa na marebel. But mazee, hebu tuchapiane ndio tujue ni nani mazee hiyo pande bana anaweza akatiwa mbaroni. Na bado saa Murkomen alikuwa anasema ati vile ikikam ni kwa maganji anahitaji pia apatiwe maganji moza kufanya development, unanipata, in terms of security, ndio kukuwe na mastenje mpya, kukuwe na mapolice post. Na bado pia alikuwa anaongelea vile maofisi zile zenye machifu wanakuanga mazee vile zinakuanga zime kanga mbaya mazee. Unajua mimi hata naendanga police station nashangaa inakuaje ama karau ndio wenye wanatuchunga sisi kutokana na wale. Unajua wale sana nasemanga ni wenzetu sasa, wale viongozi wenye wako ile pande ingine, then saa kuna makarau, then saa kuna sisi wananchi wa kawaida. Inakuaje wenye wanatuseparate sisi na wale wenye wako na uwezo? Sijui kwa unanipata wale maviongozi, mbona mazee state yao iko hivyo? But leo nimeona Murkomen akibonga bonga, hebu acha tuone kama akipatiwa maganji itakuwa ni namna gani, ni kuingia ingia nazo ama itakuwa ni kupiga shughuli. Noma sana.